Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa Kombe la Mapinduzi hatua ya nusu fainali, mchezo wa Kombe la Mapinduzi, mashindano ambayo yanafanyika Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Mchezo uliozikutanisha timu mbili tofauti ambayo ni timu ya Mlandege kutokea Zanzibar ambao ndo mabingwa watetezi wa kombe hilo kutokea mwaka uliopita, lakini pia na APR ya Rwanda ambayo walikuwa ni wageni waalikwa katika mashindano hayo na ambao wamejaliwa kufika hatua ya nusu fainali. Na tunafahamu kwamba APR ya Rwanda kutinga hatua ya nusu fainali, robo fainali walikutana na timu ya Yanga Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania bara, na mchezo huo uliweza kuwa mkubwa, na tumekuja kushuhudia michezo mingine na mashindano hayo kwa mwaka huu yakiwa yenye kasi kubwa kwelikweli. Lakini jambo kubwa ambalo tunalizungumzia ni matokeo ambayo yalipatikana kwa dakika 90 za mchezo huo, mchezo ambao ulimalizika mara baada ya timu zote kutokufungana, yani 0-0, lakini changamoto za mikwaju ya penalty ndo zikaamua ni nani wa kwenda hatua ya fainali. Ni mchezo uliokuwa na matukio mengi, na tukitazama katika matukio hayo zipo Redcard mbili zilizotolewa mwishoni mwa mchezo ambazo ilikuwa ni baina ya mchezaji wa timu ya APR ya Rwanda lakini pia na mchezaji wa timu ya taifa ya Mlandege. Mchezaji wa timu ya APR ya Rwanda ndiye alipaniki zaidi kwa kumchezea golikipa wa timu ya Mlandege kwa kumkanyaga mguu, kisha vurugu zikaanzishwa na mwamuzi akaamua kuwapa kadi nyekundu wachezaji wote wawili ambao walihusika katika zile vurugu. Jambo kubwa ambalo tunalizungumzia leo, tukianzia upande wa kipenga cha mwisho, wao wanajadili kuhusiana na bao jinsi lilivyokuwa, bao walilolifunga timu ya APR ya Rwanda ilifunga bao ambalo lilikataliwa na mwamuzi wa pembeni ambaye alidai kuwa ni offside. Tukitazama mchezaji ambaye alifunga bao ambaye ni Abdurrahman Shiboub, yeye alikuwa eneo sahihi wakati anafunga. Sasa Othman Kazi wa kipenga cha mwisho anakuambia kwamba haya ndio mambo ya muhimu ambayo yanapaswa kuzungumziwa. Ukitazama position aliyekuwa amesimama, yani yule mwamuzi wa pembeni line 2 alipokuwa amesimama alikuwa eneo sahihi kabisa kutazama tukio kwa makini. Ukitazama aliyefunga alikuwa yuko onside, sio offside. Lakini pia kuna na mchezaji aliyekuwa offside na mpira unaenda kupigwa, kuna mchezaji alikuwa yuko offside na ashatoka offside amerudi onside, lakini alitoka offside, so tayari ilikuwa ni offside. Lakini je, yule aliyekuja kufunga Abdurrahman Shiboub alikuwa eneo lipi? Tukitazama eneo alilokuwepo Abdurrahman Shiboub alikuwa yuko onside, yani hakuwa offside. Lakini je, kwa nini mwamuzi line 2 aliyekuwa eneo sahihi alisema ni offside? Hapa ndo tunakuja wadau mbalimbali wa michezo ambao wamelizungumzia hili. Tukitazama Shafi Dauda, yeye anasema ile kweli ilikuwa ni offside kwa sababu zake ambazo amezielezea, na akasema kwamba muda mwingine tuwape pongezi marefali na marensmen pale wanapofanya jambo kwa usahihi. Watu wengi wamemuandama sana. Na Othman Kazi wa kipenga cha mwisho amesema kwamba hili ni jambo kubwa ambalo ataenda kulichambua na kulielezea zaidi katika kipenga cha mwisho, kwamba ukitazama mwamuzi alikuwa eneo sahihi, referee naye alikuwa mwamuzi alikuwa eneo sahihi, yani kwamba linesman tu alikuwa eneo sahihi na mchezaji aliyefunga alikuwa eneo sahihi, lakini pia na referee naye alikuwa eneo sahihi, na ikaja kuamliwa kulingana na vile ambavyo ilikuwa. Huku upande wa APR ya Rwanda wao wamedai kwamba kulingana na wizi ambao umefanyika kwa kunyima bao la wazi hawatarudi tena Zanzibar kwa ajili ya michuano hiyo. Hata wakialikwa tena hawatakwenda kwa sababu wamenyimwa bao la wazi. Wamelalamika sana juu ya maamuzi mabovu yaliyoendelea kiwanjani, lakini pia na bao la wazi ambalo walinyimwa. Lakini twende kutazama moja kwa moja kwa nini lile bao limedaiwa ni offside. Je, ni kweli ni offside au haikuwa offside? Maana hilo ndio tukio tata kuliko hata zile Redcard mbili ambazo zilitolewa. Mchezaji Abdurrahman Shiboub alikuwa eneo sahihi na hata wakati anafunga, lakini mchezaji aliyekuwa eneo la kuotea aliingilia movement. Wakati mchezaji wa timu ya APR ya Rwanda anapiga cross kuelekea katika 18 ya goli la Mlandege, mchezaji aliyekuwa eneo la kuotea aliruka juu na kuingilia mchezo. So Abdurrahman Shiboub naye wakati anaugusa mpira kuingiza kimiani, tayari mchezaji aliyekuwa eneo la offside naye alifanya reaction kama Shiboub, lakini wakati anaruka mpira ulimpita, yani mpira ulimpita kidogo. So ile tunaweza kusema kwamba alimzubaisha goalkeeper. Goalkeeper hakujua ni nani atapiga. So tunaweza kusema kwamba ile inahesabika kama offside kwa sababu mchezaji aliyekuwa eneo la kuotea ameuingilia mchezo.
Na ndio maana wengi wanasema kwamba ile ni goli kwa sababu aliyefunga alikuwa eneo sahihi. Je, walimtazama aliyekuwa offside alifanya reaction gani wakati mpira unamfikia Abdurrahman Shiboub? Naye aliruka, aliuingilia mchezo. Yani pale alibidi asiruke kureact ule mpira kwa sababu tayari yeye alikuwa eneo la kuotea. Ametoka eneo la kuotea akauingilia mchezo, so hiyo ikamfanya yule hata aliyefunga naye ile ihesabike kama offside. Offside hiyo na kukataliwa kwa gol ni uhalali wake kwa sababu aliyekuwa eneo la kuotea kauingilia mchezo, lakini isingekuwa ameuingilia mchezo, lile lilikuwa ni bao halali. Ni mchezo uliochezeka jana, nusu fainali ya kwanza, huku tukisubiri nusu fainali ya pili. Nusu fainali ya pili ni kati ya timu ya Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania dhidi ya Singida Fountain Gate wakitokea upande wa mkoa wa Singida. Ndio mambo mengi ambayo yametokea katika michezo ya Mapinduzi Cup, nusu fainali ya kwanza hiyo. Leo tunashuhudia nusu fainali ya pili, lakini bao lililokuwa na utata na ambalo watu wengi wamezungumza kwa jinsi wanavyojua, basi naweza nikasema utata huo umeondoshwa hivyo. Aliyekuwa eneo la kuotea aliingilia mchezo na ndio maana bao lile limekuja kukataliwa na kuonekana kuwa ni offside. Lakini bao lile ni kweli offside kwa sababu aliyeingilia mchezo ndiye alikuwa eneo la kuotea, lakini aliyefunga alikuwa ni eneo sahihi. Mambo kama haya utayapata kupitia Bongo One Media, tutakujuza taarifa zote zinazojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kikubwa subscribe. Mchezo wa kwanza, nusu fainali ya kwanza imekuwa hivyo. Mlandege anamsubiri nani wa kwenda kutinga naye fainali? Je, ni Singida Fountain Gate au ni Simba? Bye bye.